Tanzania tumechukia na tunamwambia Hemedi Sulemani Morocco asitutanie.
Kocha huyo.
Hemedi Sulemani Morocco usitutanie wa Tanzania.
Utani gani?
Utani huu ambao tunaona hapa
Utani kwani timu haijacheza vizuri?
imechezaje vizuri? Poor performance hapa unaona. Taifa Stars inacheza hivi. Clement Walidi Mzize akishika mpira kazi yake kudondoka chini.
Kwa shida ya mwalimu sasa au mchezaji hapa?
Mwalimu na wachezaji wake. Tumlaumu nani sasa? Mwalimu na wachezaji wake. Unaona kabisa mchezo huu tulipaswa kushinda kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa nyumbani kwetu kwanza, alafu ndio hesabu zipigike baadaye away. Lakini mechi ya kwanza nyumbani tunashindwa. Taifa ambalo kwao kuna ziki, kuna njaa, wana migogoro kila kukicha. Inatushinda kweli sisi Tanzania ambao tuna chakula, tuna kila kitu. Mwenyezi Mungu atubariki.
Lakini si umeona na wenyewe wanapiga boli kweli kweli hapa.
Ndio maana nakwambiaje, Hemedi Sulemani Morocco asitutanie. Kwanza kafeli kwenye good approach ya mchezo leo.
Okay.
Namna ambavyo ameanza kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Kumwanzisha Clement mbele, nyuma yake anacheza Faisal. Kushoto anamweka Nickson Kibabage.
Bali.
Totally long.
Kibabage?
Kibabage anamwekaje acheza winga ya kushoto? Tangu lini? Umeona kuna cross hata moja amezalisha kwenye eneo la 1/3 ya uwanja, maana yake 14 zone ya box ya mpinzani. Umeona? Zero ball. Umeona kuna overlapping yote amana kaifanya Nickson Kibabage. Kila gusa mpira kazi yake kudondoka chini kama vile anadedema. Unaona vizuri? Yaani kila akikimbia na mpira anapoteza. Nickson Kibabage anaingia uvunguni tu mwa watu. Umeona? Kulikuwa hakuna haja ya kupoteza dakika 45 kwa Nickson Kibabage. Ilikuwa hamna haja hiyo.
Kwa asingemwanzisha.
Upo nyumbani unaanzishaje mfumo wa kujilinda kudefense? Lakini sisi tunakuwa tunataka matokeo ya kushinda. Tupate walau bao 3 plus au bao 2 plus ili tupate nafasi nzuri ya kwenye grupu. Unanielewa? Unamuingiza Mohamed Hussein namba 3 right, unamuingiza Ibrahim Bacca, Dickson Job, Lusajo Mwaikenda, Nickson Kibabage, Novatus.
No.
Wote hao ni wakabaji. Plus Himid Mao Mkami. Watu sita ni wakabaji. Kwenye mechi moja unaenda kuzuia nini? Na kati uko nyumbani. Na sisi tunataka tu score, tufunge. Unaona ilikuwa shida kuifungua defense ya Ethiopia. Very intact. Ambavyo walikuwa wanajizuia kwenye eneo la nyuma kuanzia kwa mstari wa nyuma kuja mbele.
Ndio.
Angalia wao viungo wao katikati ambavyo vitawala. Eneo la Novatus Dismas Miroshi unamweka na Himid Mao Mkami. Wanacheza mpira unaofanana.
Wote wanakaba.
Wote wanacheza mpira unaofanana.
Wanazuia.
Hawawezi kurahisisha kufanya interception kwenye eneo la katikati au transition kwenye eneo la katikati au kulink team kutoka eneo la nyuma kuja eneo la mbele, kwa sababu wanacheza mpira wa aina moja. Pale mimi ningekuwa mwalimu ningemweka Himid Mao Mkami na Mudathiru Yahaya kwenye lile eneo.
Pale.
Alafu huku Novatus Dismas Miroshi nikamtoa kwenye ile eneo nikampeka kwenye eneo la kushoto ambako Nickson Kibabage kwa hudumu. Unanielewa vizuri? Hapo ndipo ambapo ungeuona mpira unatembea, kwa sababu Mudathiru Yahaya ni good linker, kule kufuata transition ni mzuri, lakini kule kupiga pasi za front pass ni mzuri, pasi za mbele.
Nakusikiliza.
Unanielewa vizuri? Na ndio maana alivyoingia kidogo hali ikabadilika.
Nakusikia. Kidogo Mudathiri akaja kubadilisha mfumo mzima mwalimu.
Clement Walidi Mzize leo sio alilala wapi? Anacheza malizaji dakika 90. Kapoteza mpira 11 nimemhesabia.
Angemweka nani sasa ukimtoa Clement Mzize?
Mipira 11 kadondoka mara 7. Kama vile ana ugonjwa wa tremor. Unafahamu ugonjwa wa tremor?
Hizo takwimu za Mzize leo.
Hakuwa bora Mzize leo. Kuna haja ya kucheza mpaka mwisho. Lakini angalia namna ambavyo tumeshindwa kulishambulia lango la opponent. Tumefika mara 9 tu kwenye first half kwenye eneo la opponent. Na penyewe kwenye penalty box tumefika mara 4 tu. Nje ya penalty box manake 19 zone tumefika mara 5. Second half tumefika mara 6. Wao wamefika mara 39. Manake wao na sisi, wao walikuwa bora kuna kufikia eneo letu la 14 zone ambalo ni eneo hatari linalokabiliana na lango. Angalia eneo ambapo alikuwa anacheza Faisal Abdalla Feitoto. Kwa sababu hakuna kiungo bora nyuma yake, inamlazimika arudi chini deep, alikimbie lango. Akilikimbia lango maana yake inakuwa rahisi, inakuwa ni ngumu yeye kupossess vizuri kwenye eneo la mwisho na kuwa fida bora kwenye winga ya kushoto au winga ya kulia au kwa namba 9 yake. Na ndio maana unakuta kuna wakati mwingine wale back four walikuwa wanacheza kwa relax kwa sababu hawana kashikashi. Clement amerudi deep, Faisal amerudi deep. Ndio maana tukifanya quick transition, umeona Edwin Charles Barua kuna wakati alishika mpira akawa hana mtu wa kumpa.
Kwa sababu wachezaji wote mbele hawapo, wako wao wa Ethiopia.
Sasa nini kifanyike? Matumaini yapo kweli ya kufuzu AFCON kweli msimu?
Matumaini ni madogo sana, na kama Hemedi Selemani Morocco ataendelea na ushikaji huu ambao anatuonyesha hapa uwanjani, hatuwezi kufika kote. Cha kwanza, Hemedi Selemani Morocco anatakiwa abadilike. Cha pili, kuna wachezaji amewaacha leo, atakiwa kuwaita kwenye kikosi, awaite tena.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Kamwacha Msuva, hii mechi kwa Msuva. Mpira ndani ya ukimsikiza Don Carlo Ancelotti, kocha wa Real Madrid ambao kwa sasa ndio kocha bora barani Ulaya. Ana UEFA Champions League 5 kwa timu ya Madrid. Anakuambia mpira uwanjani kwenye pitch, tactical, kiufundi unachezwa kwenye maeneo haya.
Matatu.
Eneo la kwanza ni eneo la katikati, centralization area. Kama huwezi kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, una maeneo mawili ambayo ni option ya ziada. Eneo la kushoto manake flanks ya kushoto, na eneo la kulia flanks ya kulia, ya kushoto, ya kushoto na kulia. Na ndio maana Madrid unaona wana watu wawili, Vini kulia, Rodrigo kushoto. Mpira hali ikiwa ngumu katikati kupitisha mpira, wanatumia hizi flanks kupeleka mashambulizi. Leo akina nani ambao ulikuwa unaona leo hapa tuna watu ambao hali ni ngumu katikati, wa Ethiopia ni bora kwenye kiungo, wametuzidi. Sasa tulishape the team, tubadilishe mfumo, tumie eneo za flanks. Tuna viberenge winga ambao walikuwa wanaweza kukimbia, ku overlap, running with the ball, dribbling with speed. Kina nani? Msuva yuko hayupo. Eneo ambalo anacheza Nickson Kibabage ndio alikuwa anataka acheze Nixon nani Simon Msuva ambaye anaweza kukimbia na mpira, running with the ball au dribbling, na akatumia inner half space kuzalisha nafasi kwenye eneo la mbele na hatimaye tukafuata magoli. Mwalimu amemwacha. Mechi kama leo inamhitaji Awesu Ali Awesu, kiungo wa mpira huyu, lakini amemwacha mwalimu maskini Mungu.
Sawa, labda tusubirie wakati mwingine bwana Dr. Mohamed, mimi nikushukuru.
Kwa hiyo kikubwa tumwambie ajitahidi kwenye good selection ya kikosi, wachezaji ambao amewaacha waite, lakini pia waambie wachezaji wajitoe sana, kwa sababu leo kuna makosa mengi wamezalisha. Hata Ibrahim Bacca leo hakuwa bora sana. Umeona kuna makosa mengi alikuwa anazalisha kwenye eneo la nyuma ambao kimsingi kama wa Ethiopia wangekuwa bora wangeweza kutuadhibu, lakini unaona Mohamed Hussein Zimbwe Junior leo ndio kwa man of the match, amekimbia kilomita 16, pasi zilizopiga zilizofika ni pasi 35 mguuni, anapanda, ana overlap, anakwenda kumwaga maji. Alikuwa anacheza leo namba 2 mpaka namba 3. Namba 3 kwa anacheza yeye, namba 6 yeye na namba 11.
Sawa, shukrani sana.
Kila la heri.